Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na hii ni Oktoba 31 ya mwaka 2024. Hili ni somo la mwisho la mwezi huu, na tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee. Hebu tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike, kwa namna ya pekee asubuhi ya leo tumekuja kushukuru. Mwezi huu umetembea nasi tangu tulipoanza mosi Oktoba hadi leo tumefika 31 Oktoba. Ni neema yako ya pekee kutuweka hai, na kwa ajili hiyo tunasema asante. Tunapoenda kujifunza somo la leo, tunaalika uwepo wako udumu kuwa pamoja nasi. Usituache, bali ukae nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema jenga juu ya mwamba. Mathayo Mtakatifu sura ya 16 na ile aya 18 yasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Neno Petro linamaanisha jiwe, jiwe linalobilingika. Petro hakuwa mwamba ambao kanisa lilijengwa juu yake. Malango ya kuzimu yalishinda juu yake alipomkana Bwana wake kwa kulaani na kuapa. Kanisa lilijengwa juu ya mmoja ambaye malango ya kuzimu yasingeweza kushinda. Kanisa limejengwa juu ya Kristo kama msingi wake, ni kumtii Kristo kama kiongozi wake. Kama Yesu angeweka mamlaka maalum kwa mmoja wa wanafunzi kuliko wengine, tusingekuta mara nyingi wakipigania ya kuwa nani angekuwa mkuu. Wangejitolea kwa mapenzi ya Bwana wao na kumheshimu yule ambaye amemchagua. Badala ya kumteua mmoja kuwa kiongozi wao, Kristo aliwaambia wanafunzi, bali ninyi msiitwe rabi, wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Mathayo 23 aya 8 na aya 10. Kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Mungu yeye anayeweka vitu vyote chini ya miguu ya Mwokozi, akamweka awe kichwa juu ya kanisa. Waefeso sura ya 1 aya 22. Katika kuwepo kwa Mungu na akili zote za kimbingu mbele ya jeshi lisiloonekana la kuzimu, Kristo alilijenga kanisa lake juu ya mwamba unaoishi. Mwamba huo ni yeye mwenyewe, mwili wake mwenyewe uliovunjwa na kuumizwa kwa ajili yetu. Dhidi ya kanisa lililojengwa juu ya msingi huu, malango ya kuzimu hayataweza kushinda. Kwa miaka 6000 imani imejengwa juu ya Kristo. Kwa miaka 6000 mafuriko na dhoruba za ghadhabu ya shetani zimepigana juu ya mwamba wa wokovu wetu, lakini umesimama bila kutetereka. Mwamba wa imani ndiyo kuwepo kwa Kristo katika kanisa. Juu ya huo, walio dhaifu wanaweza kuutegemea, na wale wanaojiona wenye nguvu zaidi watakuwa dhaifu, isipokuwa wamemfanya Kristo kuwa ufanisi wao. Bwana yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu. Heri wote wanaomkimbilia. Kumbukumbu la Torati 32 aya 4, Zaburi sura ya 2 aya 12. Hii ni somo la mwisho la mwezi wa Oktoba, Oktoba 31, na linasema jenga juu ya mwamba. Panapo majaliwa tukutane hapo Novemba tutakapojifunza ukaribisho nyumbani mbinguni. Mungu akubariki.